Marehemu alikuwa ni muumini wa Kikristo akiabudu katika kanisa la ECG Makongo Juu na pia alishiriki kwaya ya Pray Team. Ugonjwa. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na tatizo la uti wa mgongo na baadaye alipata homa kali ya malaria ambayo ilipelekea hali yake kuwa mbaya zaidi, ambapo aliwaishwa katika hospitali ya Kisarawe. Ndipo marehemu aliendelea na hali iliendelea kuwa vizuri, lakini ghafla usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu hali yake ilibadilika ghafla na kupelekea umauti wake. Marehemu Martha Mikaeli Shilole alifariki tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 majira ya alfajiri akiwa na umri wa miaka 22. Marehemu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 6. Mpaka umauti unamfika hakubahatika kupata mtoto. Hivyo marehemu ameacha mama, baba, dada na kaka mmoja. Ushirikiano kwa jamii iliyomzunguka. Marehemu alikuwa ni mcheshi na mwenye upendo kwa watu wote. Tutamkumbuka kwa hilo. Marehemu alipendelea kushiriki siku yake ya kuzaliwa pamoja na watoto yatima na wenye uhitaji kwenye vituo mbalimbali. Shukrani. Familia inawashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa ushirikiano wenu mlioonyesha katika kipindi hiki kigumu. Mungu azidi kuwabariki na kuwatia nguvu. Muendelee kuwa pamoja na familia hii. Asanteni. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.